Alizaliwa Juni 11 mwaka 1980 katika jiji la Madrid nchini Hispania. Ana leseni ya juu ya ukocha barani Ulaya, UEFA Pro License, iliyomwezesha kufundisha vilabu kadha wa kadha barani Ulaya kabla ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi ya Tanzania kwa mkataba wa miaka miwili. Huyu ni Pablo Franco Martin, kocha mpya wa Simba anayechukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa na Thierry Hitimana waliokuwa makocha wakuu kwa nyakati tofauti tofauti. Ujio wake ni jibu tosha kuwa Simba itakuwa chini ya Muhispania huyu mwenye miaka 41 pekee, ikiwa tayari imeshacheza mechi 5 za ligi ikishinda 3 na kupata sare 2 na kujikusanyia jumla ya alama 11 na kujiweka katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa wa kihistoria Young Africans wenye alama 15 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Pablo ameikuta Simba ikiwa bado na mchezo mmoja dhidi ya Red Arrows ya Zambia home and away kabla ya kufuzu makundi katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Ratiba ya Simba baada ya mapumziko kupisha mechi za kimataifa ipo hivi: itacheza na Ruvu Shooting nyumbani ligi kuu, kisha Red Arrows nyumbani tena, Geita Gold nyumbani, kisha itasafiri hadi kule Zambia dhidi ya Red Arrows ugenini, kisha na Yanga nyumbani. Mechi 5 za Pablo ni mechi za moto ambapo akishinda zinaweza kumweka sehemu nzuri zaidi, hasa nje ya presha ya matokeo, lakini endapo kama zitamshinda presha itaongezeka zaidi. Hatuwezi jua ni nini kitatokea, lakini tunaweza jua Pablo ni kocha wa aina gani. Hapa nitakwambia kiufundi Pablo ni kocha wa aina gani, anapenda kutumia mifumo gani, falsafa na jinsi anavyofiti Simba. Nitakwambia kwa soka analofundisha Pablo, Simba inaweza kufika wapi kimatokeo katika michuano ya ligi na kimataifa. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kule Facebook na Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu zinasemaje? Kabla ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, Pablo amevifundisha jumla ya vilabu 12 akiwa kama kocha msaidizi na kocha mkuu. Miongoni mwa vilabu alivyofundisha ni Getafe inayoshiriki ligi kuu nchini Hispania msimu 2014-15, lakini pia amekuwa kocha msaidizi wa Real Madrid msimu 2018-19 chini ya kocha mkuu Julen Lopetegui katika mechi 18 na Santiago Solari katika mechi moja pekee. Hii ni CV kubwa katika soka, lakini kwa upande wangu sio kitu cha msingi sana. Kikubwa ni kujua mbinu zake kama zitaisaidia Simba. Kwa nini nasema hivi? Takwimu zinaonyesha kuwa Pablo ana mafanikio makubwa katika makaratasi na wala sio uwanjani. Takwimu bado hazimbebi Pablo, kwani kati ya mechi 191 alizosimamia kama kocha mkuu ameshinda mechi 85 pekee, ametoa sare mara 42 na kupoteza mara 64, huku akiwa amefunga jumla goli 300 na kufungwa magoli 251. Achana na hizo takwimu, huenda ni za kimchongo. Acha tukamchimbe kidogo akiwa Getafe katika msimu wa mwaka 2014-15 ligi kuu nchini Hispania, La Liga. Pablo ameisimamia Getafe katika mechi 14, ameshinda mechi 3 pekee, sare 2 na kupoteza mechi 9. Chini yake Getafe ilichezea kichapo cha goli 4 kutoka kwa Athletic Club, kisha goli 6-0 dhidi ya Barcelona, na Madrid ikaja kufunga mjadala kwa kuichapa goli 7-3, matokeo ambayo yalimfanya Pablo kupigwa chini. Tukiachana na Getafe, acha kidogo tukamtazame akiwa kocha msaidizi pale Santiago Bernabeu chini ya mwamba Julen Lopetegui na Santiago Solari. Chini yake kama kocha msaidizi, Real Madrid imecheza jumla ya mechi 19, imeshinda 10, imepata sare mara 2 na kufungwa mara 7. Katika kipindi chake Los Blancos ilikubali kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa miamba Barcelona, lakini pia kutoka kwa Sevilla ilikubali kichapo cha goli 3-0. Bila kusahau Atletico Madrid iliizabua Real Madrid goli 4-2. Usisahau hata Manchester United ilipata ushindi wa goli 2-1. Mifumo. Katika timu ambazo Pablo amezifundisha kama kocha mkuu, ametumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1, akipendelea zaidi kutumia double pivot yenye viungo wa ulinzi wenye ladha mbili tofauti, mmoja akiwa typical defensive midfielder na mwingine akiwa box to box midfielder. Katika maeneo ya pembeni ya uwanja hupendelea kuanza na winga mmoja kiasili na kiungo wa kati na ushambuliaji upande mwingine. Pablo ni muumini wa mshambuliaji mmoja, huku akionekana kufundisha kila mmoja kuwa mfungaji kulingana na nafasi inayopatikana. Pablo sio kocha anayependa kumiliki mpira, lakini anapenda sana kuiona timu ikiwa imeshikana.
Well organized and compacted.
Yaani kuanzia kwa safu ya ulinzi hadi kwa mshambuliaji. Chini yake timu hushambulia kupitia maeneo yote ya uwanja, yaani katikati na pembeni, bila kusahau kwa kutumia set pieces kama kona na faulo. Mifumo ya Pablo na Simba. Mfumo wa 4-2-3-1 ndio mfumo alouacha Sven Vandenbroeck, kisha Didier Gomes da Rosa na hata Thierry Hitimana nao waliufuata. Hivyo sio mfumo mgeni kwa timu kama Simba, hivyo naamini Pablo anakuja kuendeleza pale walipoishia wengine, japo kuna mabadiliko kadhaa natarajia kuyaona tofauti kidogo na Simba ya Hitimana, hasa katika matumizi ya viungo wakati wengi kuliko mawinga. Acha nikuibie siri hii. Hiki ndicho kilichoifanya Simba ya Gomes na Hitimana ya msimu huu kushindwa kupata matokeo. Simba ya msimu uliopita, hapa alicheza Chama na hapa alicheza Miquissone. Wawili hao walicheza kama mawinga katika makaratasi, lakini uhalisia wa hitmap zao walikuwa wakichezea katikati. Mikimbio kutoka pembeni kuja katikati kuliwapa nafasi Kapombe na Shabalala kuoverlap na kupiga krosi. Hii ilifanya Simba kuwa hatari zaidi pembeni mwa uwanja na katikati kwa wakati mmoja na kufanikiwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Tofauti na msimu huu, huku pembeni wanaanza Hassan Dilunga na Morrison, tena wakati wote walibaki pembeni kama mawinga, kitu ambacho kimeua makali ya Shabalala na Kapombe kushambulia pembeni mwa uwanja. Lakini pia Simba hii ilimtegemea sana Bwalya peke yake katika eneo la katikati. Ukweli ni kwamba simu ya msimu uliopita ilikuwa na Kapombe hatari kuliko Simba ya msimu huu. Simba ya msimu uliopita ilikuwa na Bwalya wa kawaida anayeweza kufanyiwa sub na muda mwingine kuanzia benchi kuliko Simba ya msimu huu, Simba ambayo Bwalya huwezi kumkosa kwa njia yoyote ile. Makosa haya ya Gomes amearudia na Hitimana kitu ambacho kiufundi ni makosa. Nilitegemea Hitimana angebadili kabisa mifumo ya kiuchezaji ili japo kuipa timu uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, lakini alishindwa kufanya hivyo. Ujio wa Pablo kama atatumia mfumo wa 4-2-3-1 na akaanza na mawinga kama walivyofanya wengine msimu huu, tarajia matokeo kiduchu, kwani kitu pekee Simba itanufaika nacho ni kuwa na kocha mpya na kuongeza morali kwa wachezaji, lakini tatizo la kujipa nafasi nyingi za kushambulia eneo la mpinzani kama ilivyokuwa katika msimu uliopita litakuwa pale pale. Sifa tano za Pablo. Kwanza, anaamini timu ya ushindi ndiyo timu inayoanza. Endapo ataridhika na kiwango cha mchezaji, atamwanzisha huyo kwa kila mechi bila kujali aina ya mechi. Pili, sio mwepesi wa kubadilisha mbinu na mifumo, haijalishi anakutana na nani, iwe ugenini, iwe nyumbani, mfumo wake ni 4-2-3-1. Kwa aina ya ligi yetu, kocha huyu anafaa, kwani klabu kama Simba makocha wao huwa hawazisomi timu zingine, bali timu zingine ndizo zenye jukumu la kuisoma Simba. Tabia hii ndio ilimfukuzisha Patrick Aussems pale Msimbazi. Kwa hiyo
Tushazoea.
tatu, sio muumini wa soka burudani. Anachojali zaidi ni utimamu wa timu katika maeneo yote ya uwanja, compactness. Nne, ni kocha wa misimamo, anafanya anachokiamini na wala sio anachoaminishwa. Hapa Simba inatakiwa kuwa makini, huyu ni kocha professional, sio wale wa kuwapangia kikosi. Jamaa yupo tayari kutimuliwa hata baada ya mechi mbili, ndiyo maana hata timu alizofundisha hakukaa muda mrefu. Tano, ni kocha muungwana na ana sura ya kazi.
Kazi kazi.
All in all, Simba imepata kocha mzuri, CV kubwa kwa kuzifundisha klabu kubwa kama Getafe na Real Madrid japo kwa miezi miwili mitatu. Lakini cha msingi cha kukumbuka ni kuwa Simba ndiyo timu yake ya kwanza kuifundisha kutoka Afrika. Hivyo Inabidi apewe muda zaidi na kujifunza vitu vya ajabu vya Kiafrika, lakini pia Simba lazima iwe na subira, kwa sababu sio kila kocha anayetoka Hispania anaweza kuifundisha tik-tak tunayoijua na kuitarajia. Mwisho ya yote, subscribe SoccerData kupata madini mengine yanayokuja. Niambie hapo chini, unaonaje ujio wa Pablo Franco Martin? Je, ni kocha sahihi? Hadi wakati mwingine, kwa heri.